Bani, asante sana pia tuko na wadau wetu wa PlasconTanzania. Kumbuka ni kampuni nambari moja ya rangi nchini, yani hapa si Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni kampuni inaongoza, kuna sababu. Kumbuka kwamba mbona unacheka wewe, acha mambo yangu. Kwanza ujue kwamba hadi unachaguliwa kuwa hivyo ni kwamba kuna ubora wa bidhaa, lakini kuna kuboresha wapaka rangi. Yani hii training inafanyika kwa maelfu na maelfu ya watu. Kama wewe unataka kujiongezea thamani, watafute kwamba bwana, taratibu zetu ziko hivi, tunafundisha mtu ambaye ni mpiga rangi, au sio? Wewe ni fundi, ujue taratibu za kupaka rangi. Mimi nilikuwa sijui, baada kwa balozi sasa nimeelewa kwa nini unafanya hivi. Sasa nimeelewa kwa nini ukuta huu unakataa. Lazima ukuta uandaliwe, na unaandaliwa kwa mtu ambaye ni mjuzi. Mjuzi atakwambia kuna stage moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba minimum. Kama kuna mtu anakuwekea faster faster, anakwambia mimi nimejenga nyumba yangu mwezi mmoja, angalia ukuta zake baada ya miezi mitatu, utagundua I say umejenga sawa, lakini mbona kuna changamoto hapo moja mbili tatu. Sababu ya kuharakisha, make sure unajua kwamba kama ni plaster imekauka kwa muda gani. Unakwambia siku 28, inategemea of course iko wapi na kama ina access ya jua na kila kitu, lakini lazima vitu vikauke, viandaliwe ili upake rangi. Ukipaka rangi aina ya Plascon, iwe ni Plascon WeatherGuard, Plascon Silicon kwa rangi za nje, ndani kama ni Plascon Vinyl Silk, Vinyl Matte, au sio? Chagua rangi unayotaka wewe, lakini zitashika endapo umeandaa ukuta vizuri. Plascon, color your world.